Na matumaini yetu sisi kama kanisa na sehemu ya taifa ni kwamba kupitia uchaguzi huu Mungu mwenyewe ataweza kutupa watu wenye kicho, watu wenye hofu, sio wenye njaa ya madaraka, sio watu watakaokuja kutuuza, sio watu watakaoshindwa kupiga kelele dhidi ya maadui wa taifa hili na mali zake, lakini watu watakaojitoa mwanga kwa ajili ya kusema hiki ni kibaya, ni kinyume cha utaifa wetu, haiendani na miiko yetu, huku ndiko tunakotaka kwenda kama taifa, na hili ndilo Tanzania ambalo tungetaka kuiona kama ambavyo iliasisiwa na waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Sheikh Amani Karume, taifa ambalo linampa kila mtu nafasi ya kuishi bila kubugudhiwa, taifa linalompa kila mtu nafasi ya kukua kutegemeana na jitihada na bidii yake katika kazi, lakini taifa linalounganishwa na umoja wa kitaifa usiokuwa na mipaka ya kidini wala taifa. Sisi ni Watanzania kabla ya kuwa Waislamu na kuwa Wakristo, na ikifika katika swala la utaifa, Tanzania kwetu ni bora kuliko madhehebu ya dini na kuliko pesa na kuliko kitu chochote. Tunaitaka Tanzania kwanza, tunaitaka Tanzania tena, na siku zote tunaitaka Tanzania kwa sababu ndiyo mahali pekee tunapopaita nyumbani. Ninyi tunataka mjue hilo kwamba awe ni rais, awe ni waziri, awe ni mbunge, awe ni diwani, jueni kwamba tunaitaka Tanzania kwanza kuliko nafsi ya mtu mwingine, kuliko kitu kingine chochote. Na lazima mjue kwamba dhamana mlionayo ni kuibeba hiyo Tanzania ya Watanzania wote, ili Tanzania iwe mahali salama, tulivu, yenye maendeleo.